Rigathi Gachagua amezindua mradi wa kukabiliana na baa la njaa katika kaunti ya Garissa na humo nchini zaidi ya familia 2,000 zikinufaika na msaada wa chakula ukanda wa kaskazini mwa nchi ambako makali ya ukame yanaendelea kung'ata. Haya ni na mengine mengi ni katika mseto wa matukio kule majimboni.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendelea kutetea msimamo wa serikali katika kushirikiana na nchi za ughaibuni kufanikisha miradi ya maendeleo. Akizungumza Lagdera alipozindua mradi wa kukabiliana na ukame kaunti ya Garissa, Naibu Rais alisisitiza ushirikiano wa Kenya na wafadhili wa maendeleo itafanikisha miradi ya kukabiliana na baa la njaa kama ujenzi wa mabwawa.
Tumepoteza mfugo mingi sana katika kaunti hii na zile kaunti zingine, na ningetaka kuchukua nafasi hii kuwaomba wafugaji hapa Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo na kila pahali tuko na wafugaji, tafadhali tunamuomba mkubali kubadilisha vile mnaangalia maneno kiutamaduni.
Zaidi ya wanafunzi 20,000 na familia 2,000 katika kaunti za Samburu, Meru na Isiolo zilizoathirika na ukame zimepata msaada wa chakula kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao. Hii ni baada ya wahisani kushirikiana na kutoa chakula hiki kikiwalenga wanafunzi, wagonjwa na wakonge na kina mama wajawazito na waliojifungua. Kulingana na mamlaka ya kudhibiti ukame nchini NDMA, zaidi ya watoto 900,000 wanakumbwa na hatari ya utapiamlo.
The parents, the households and the students will be able to have something to eat. So we chose this site because it was the most affected. We know there are about 4.2 million other Kenyans who are hungry, but you can only do one place first before you got the rest.
Katika kaunti ya Marsabit, baadhi ya vijana kutoka jamii za Rendile na Samburu wameasi shughuli za wizi wa mifugo. Hafla hii ikiandaliwa na wazee kutoka jamii hizo mbili wakishirikiana na washikadau wa kuhifadhi mazingira. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Marsabit, wizi wa mifugo kati ya jamii ya wafugaji imetatiza juhudi za amani na maendeleo katika ukanda huo wa kaskazini mwa Kenya ulioathirika na ukame. Hatua hii inatarajia kuimarisha utulivu na amani katika kaunti ya Marsabit na majirani wake.
Hii ni kupata ushirikiano wa hii jamii, pia waweze kuzuia wale watu ambao, wale wengine ambao wanatoka sehemu za nje kuja kutumika hapa kuiba mifugo pande hii.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Laikipia wamelalamikia kurejea kwa utovu wa usalama eneo la Olmoran. Viongozi hao wakitaka vikosi vya serikali kuwekwa mipakani mwa kaunti hiyo iliyopakana na kaunti za Baringo na Samburu ambako kumeshuhudiwa wizi wa mifugo, makabiliano baina ya jamii za wafugaji na wakulima mwaka jana, ikiishia na kuundwa kwa eneo mpya la utawala la Olmoran.
Hatutanyamaza sasa. Juzi mumepeana 300 NPR. Si hata sisi tupewe NPR, hata sisi kama wamama tunajua kushika bunduki.
Na katika kaunti ya Kiambu, wachuuzi wa soko la Ruiru waliandamana hadi afisi za gavana wakitaka atatue swala la wachuuzi wengine kutoingia katika soko hilo lililojengwa na ufadhili wa Benki la Dunia. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.